Leo ni siku ya kimataifa kwa watu wenye ulemavu. Tafakari kubwa ni kwa jinsi watu wenye ulemavu wanavyoweza kufanya shughuli za kiuchumi kama makundi mengine, huku serikali ikihimiza halmashauri kote nchini kutenga 2% ya mapato yake kuwawezesha watu wenye ulemavu ili waweze kujiinua kiuchumi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu bilioni 1 duniani wana aina fulani ya ulemavu, na katika jamii nyingi kundi hilo wanakabiliwa na upweke na unyanyapaa. Kwa kufuata tamko la ajenda la 2030 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa linaloashiria dhamira ya kupunguza unyanyapaa na kuimarisha ujumuishaji kijamii, kiuchumi kwa watu wote ikiwemo wanaoishi na ulemavu. Hebu tujadili kwa pamoja. Karibu sana mtazamaji, ni halisi yetu hiyo ikiwa imeishia hivyo, lakini kikubwa leo ni siku ya kimataifa ya wenzetu watu wenye ulemavu, lakini zaidi tukikazia kuangazia changamoto zao, lakini fursa ambazo ama nafasi ambazo wameweza kuzipata na kuzitumia na kuweza kujikomboa kiuchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Humu ndani yupo Bwana Madu, yeye pia ni William Madu, ni mmoja kati ya watu wenye ulemavu, lakini pia ni mhamasishaji katika makundi ya watu wenye ulemavu, na tuko huko tukizungumza zaidi suluhu ya changamoto kwa watu wenye ulemavu. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Leo kwanza hongera na siku yenu.
Nashukuru sana.
Mmeiandaa vipi siku yenu katika kusherehekea?
Tumejiandaa vizuri kama unavyoona nimekuja hapa.
Yep.
Ni sehemu ya maadhimisho, ni sehemu ya sherehe pia.
Okay. Kwa kitaifa hapa nchini sherehe hizi zinafanyikia wapi na utatudokeza kauli mbiu pia?
Taifa inafanyikia mkoa wa Simiyu na mgeni wa heshima ni Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Augustine Mahiga.
Okay.
Ndo mgeni wa heshima kule. Na kauli mbiu inasema kwamba ushirikishwaji wa masuala ya watu wenye ulemavu katika ngazi za uongozi kuelekea ajenda ya maendeleo endelevu mwaka 2020 30.
Okay.
Yeah.
Na kikubwa tukiwa tumejikita hapo, unafikiri changamoto zipi kuu za watu wenye ulemavu ambazo mnaziona zinaonekana kwamba hizi ni kikwazo katika maendeleo na kusonga mbele kwa watu wenye ulemavu?
Asante sana. Unajua kwa nchi zetu nyingi za Afrika ukishakuwa na ulemavu yoyote ule, tayari ni changamoto namba moja. Hiyo tu ulemavu pekee ni changamoto, acha changamoto zingine. Lakini kwa ujumla ni kwamba Afrika na dunia kwa ujumla, mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo inakabili kundi hili ni unyanyapaa na ubaguzi, kwa maana kwamba wananchi, jamii, familia kutokuwa na uelewa wa kutosha hasa nini maana ya ulemavu. Kuna mwingine anajua ulemavu ni ugonjwa, mwingine atafasiri ulemavu ni kama laana, mwingine atafasiri mtu kuwa na ulemavu ni kama misukule fulani au ushetani au familia ile au bahati mbaya au kwenye familia fulani ni mkosi.
Au bahati mbaya?
Kwa kila mmoja na definition anayoifahamu yeye ya nini maana ya neno ulemavu. Lakini kwa jumla ni kwamba changamoto ya ubaguzi, unyanyapaa ambayo inaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya familia ni changamoto kubwa sana ambayo imeendelea kukabili, licha kwamba tuna sheria, tuna mikataba ya kimataifa, tuna matamko, tuna sera, tuna kampeni mbalimbali za kuhamasisha kuelezea Watanzania, wananchi nini maana neno ulemavu, lakini bado watu wachache, familia chache zimeendelea kuwaficha watoto, kuwafungia ndani na kuwafanya washindwe kuaccess huduma za kijamii kama binadamu wengine. Kwa unyanyapaa na ubaguzi ni changamoto namba moja.
Namba moja.
Lakini pili, tuna changamoto hizi za kiuchumi, kwa maana kwamba saa hizi serikali, unavyojua serikali mwaka 2017 ilitunga sheria ya fedha serikali za mitaa ikizilazimisha halmashauri zote nchini, kwa maana halmashauri za wilaya, manispaa, majiji, miji, kuhakikisha kwamba kwenye mapato yake ya ndani basi wanatenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya 4% ya kina mama, 4% vijana na 2% watu wenye ulemavu. Lakini bado kunakuwa na changamoto kwa maana ya kwamba masharti ya namna ya kupata fedha hizi yamekuwa ni magumu sana, kwa maana ya kwamba maafisa maendeleo ya jamii ndio maafisa wakuu wasimamizi wa hizi fedha, kwa maana ya kwamba moja ya sharti ni kwamba lazima uwe na andiko na lazima uwe na kianzio, kwa maana uwe na mradi unaofanya, sasa unapewa ile pesa kwenda kutekeleza mradi ule. Na wanasema kwamba masharti angalau mwanzie kikundi cha watu wasiopungua 10. Sasa swali ni kwamba uta kwenye halmashauri zingine ina watu wenye ulemavu wasiozidi 10 au hiyo shida ya ubaguzi wanafungiwa ndani na wanahofia kutoka nje, kwa maana kwamba familia zinahofia kuchekwa na wanashinda kwa expose, na hii fursa Ya 2% watu wenye ulemavu wengi wanaikosa, lakini pia kama nilivyosema
Okay. Ukiniambia hivyo 2% naona ni kama zile asilimia zingine ambazo kama wanawake, vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana, masharti yake yamekuja na kwenu hivyo hivyo.
Hivyo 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 hivyo.
Unafikiri masharti gani ya nafuu zaidi kwa upande kwa watu wenye ulemavu? Kwa sababu kuna at least aina ya ulemavu ambao wewe unao unaweza ukamove. Kuna watu wengine walemavu wengine wanahitaji vifaa vya usaidizi zaidi.
Yeah, sure.
Sasa hiyo kwenda halmashauri kurudi, tunajua saa ingine wako mbali na halmashauri wanazokaa kwa watu wengine.
Yeah, sure.
Unafikiri wangeweka masharti ya aina gani hasa ambayo yangewafeva nyinyi?
Asante. Kama nilivyosema kwamba mojawapo ya changamoto kubwa ya hili kundi ni uchumi, uwezo wa familia nyingi na wao wenyewe kiuchumi ni mdogo sana. Kwa unapoweka sharti la kwamba lazima aje na andiko la mradi ambao tayari unafanyika, kwa maana yake kwamba anachukua ile pesa kwenda kutekeleza mradi. Ni watu wenye ulemavu wangapi wana miradi hiyo? Ni watu wenye ulemavu wangapi wanaweza kufanya maandiko? Ni watu wenye ulemavu wangapi tayari wana project zinazofanyika? Kwa ni kwamba mimi ningeshauri kwamba sharti la kuwa na mradi sio kwa kundi hili isingekuwepo, kwa maana kwamba awe na access ya kupata fedha moja kwa moja, alafu yeye ndo akaanze kufanya biashara, kama atauza matunda, kama atauza ndizi, kama atauza karanga ni yeye. Lakini anapokuja na sharti aje na andiko la mradi ambao tayari anaofanya, kwa maana kwamba anatekeleza, afa achukue fedha kwenda kuimplement mradi, kwa kundi hili ni changamoto. Lakini pili ni kwamba tunaeleza ulemavu, kwa mfano assume mtu asiona, umemwambia aje na andiko, anaandika nini? Sio yeye anatumia maandishi ya braille, sio ya nukta nundu. Afisa maendeleo ya jamii hata matumizi ya nukta nundu hajui. Sasa huyu anaandika mradi kwa maandishi ya braille, msomaji anayepelekewa mradi proposal kwa maana ya mtoa fedha hajui hata matumizi ya braille. Sasa tayari hapa kuna language barrier, kuna communication barrier. Maana ni kwamba automatically sina uhakika kama halmashauri zetu zina wataalamu kwa mfano wa maandishi ya braille, kwa mtu asiyeona aandike mradi wake au wazo lake apeleke kwa maafisa maendeleo ya jamii hiyo katika mfumo braille, na kuwe na mtaalamu wa halmashauri wa kutranslate ile braille. Lakini pia mfano kwa mfano kwa kiziwi au mtu asiyesikia anaandika mradi anampelekea mtu anayesikia, na yule mtu anayempelekea mradi sio mtaalamu wa lugha ya alama. Wanawasiliana vipi? Je, halmashauri imeweka mtaalamu wa kucommunicate? Mtu haoni au mtu hasikii, hawezi kuongea, ni kiziwi, anahitaji translator lugha ya alama. Lakini anayepokea mradi, anayepokea wazo la mkopo wa fedha ni mtu ambaye hana utaalamu wote wa lugha ya alama. Tayari kunakuwa na communication barrier, kunakuwa na upungufu wa kimawasiliano kati ya hizi pande mbili. Automatically vikwazo hivi kwa makundi mimi ningeshauri kama serikali ingetoa, kwa sababu na ndio maana tunatunga sheria, tunatunga sera, kwa maana kwamba zinaweka kipaumbele kwa makundi haya, kwa sababu kwamba ile miundombinu mingi sio rafiki kwao na wanashindwa kufikia kudeliver kazi zao kwa wakati na kwa ufanisi unaotakiwa. Na kwa sababu hiyo basi lazima kuwe na favor fulani kwa makundi.
Okay, kwangu mimi natizama ni kwamba kwa upande wa watu walemavu ingekuwa kama ruzuku, akishauza isiwe kama watu ambao wasio na ulemavu, kwa sababu wao wanajimudu kwa vitu vingi, lakini kwao nafikiri ingekuwa ili kuwezesha zaidi, ingekuwa ni vizuri ingetolewa kama ruzuku, na kwa asilimia, kwa at least hata kwa 50,000 50,000 tu ingeweza kusaidia.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Mtazamaji, ni katika kuangalia suluhu ya changamoto kwa watu wenye ulemavu, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuangalia na kuangazia shughuli mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba kundi la watu wenye ulemavu duniani. Niko humu na ndugu William Madu, yeye ni mhamasishaji wa masuala yote ya watu wenye ulemavu na ukitokea Under the Same Sun, si ndio? Yep.
Yeah.
Lakini pia kwa upande mwingine kuna changamoto za kimiundombinu pia katika hata hizo ofisi za halmashauri.
Yeah.
Unashauri hali halisi ingekuwaje na taasisi zingine za kifedha?
Okay, asante. Ni kweli kwamba tuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano tu kama nilivyosema kwamba miundombinu mingi kwa kundi hili haifikiki na inahitaji umakini wa hali ya juu sana kuhakikisha kwamba mtu huyu naye ana access fursa sawa na mtu mwingine. Na majengo mengi ya halmashauri zetu nchini sio rafiki kwa makundi haya. Majengo mengi ya taasisi za fedha, majengo ya benki mengi na magorofa. Mtu kwa mfano anaenda benki anataka kukutana na manager wa tawi la benki. Manager anaishi ghorofa ya tatu au ghorofa ya nne, alafu ana ulemavu wa viungo, automatically anashindwa kuaccess huduma hii kumpata manager kwa wakati ili aweze kupeleka maombi yake apate fedha. Au anamkuta afisa mikopo wa benki anaishi ghorofa namba 3 na ile jengo la benki halina lift, halina barabara zile mbinu ramps kama nimeziona hapo nje. Unaweza kumfanya move na Baiskeli akaingia ndani, automatically fursa hii kwake inakosekana. Kwa hiyo ni wakati mwafaka tunaposherehekea hizi sherehe, haya maadhimisho sio maadhimisho ya kuja na kupita, kuja na kupita, yale maadhimisho ambayo yana reflect uhalisia, kwa maana kwamba
Kwa dakika chache lile muhimu la mwisho kabisa unaweza kutuachia hapa ni lipi?
La mwisho ni kwamba tu tumekuwa na changamoto nyingine kubwa, kwa maana kwamba kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2010 kifungu cha 31 kinasema kwamba mwajiri wa sekta ya umma au sekta binafsi anapokuwa na wafanyakazi kuanzia 20 na kuendelea, basi 3% ya wafanyakazi wake wawe ni watu wenye ulemavu.
Wawe watu wenye ulemavu.
Lakini tumekuwa na changamoto sana ya utekelezaji wa hili agizo la kisheria.
Kwa nalo lifanyiwe kazi.
Ifanyiwe kazi, waajiri wajue kwamba sio fadhila, ni agizo la sheria. Nasema sio sababu tena ulemavu awe na vigezo vya kufanya hiyo kazi kwa waajiri.
Hiyo kazi.
Na kumekuwa na basi nashukuru sana Belinda.
Mimi nikushukuru sana. Ya, na kila laheri katika siku hii, na msikate tamaa.
Nashukuru sana.
Najua watu wenye ulemavu wengi wanajitahidi kufanya na kusoma zaidi na kufanya kazi.
Ya. Ya. Ya.
Kwa hiyo kila laheri, na tutakutana pia wakati mwingine katika maadhimisho haya.
Ya.
Na mtazamaji pia tukushukuru kwa kuchukua muda wako kwa kuangalia suluhisho ya changamoto kwa watu wenye ulemavu.
Pamoja.
Tumezizungumza lakini ni chache. Huko mtaani wewe uwe ni chachu ya kutoa suluhisho kwa kusaidia watu wenye ulemavu na especially kiuchumi. Mtu akiimarika kiuchumi anaweza kufanya chochote. Kwa niaba ya wote walioandaa show, naitwa Belinda Semtandi, nikutakie usiku mwema.